Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Napenda niende nikazungumzie ujumbe huu ambayo Mungu amenipa kwa taifa la Tanzania, kwa Watanzania wote. Naomba msikie ujumbe huu. Ilikuwa ni tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2025. Kuna ujumbe ambayo Mungu alikuwa amenipa kuhusu taifa la Tanzania, kwamba tunatakiwa tufanye nini tukiwa katika wakati mgumu kwenye taifa letu. Tunatakiwa tuombe Mungu. Hiyo ujumbe Mungu alikuwa amenipa, ananiambia niwaambie Watanzania, kila mmoja amuombe Mungu, kila mmoja amuite Mungu, kwa sababu hakuna mtu aliyo salama, hakuna mtu aliye salama. Biblia inasema katika kitabu ile cha Mithali 18 mstari ile wa 10 inasema, jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Kwa hiyo ili watu wa Mungu, taifa la Tanzania, wana wa Mungu Tanzania, tunatakiwa tuombe Mungu. Hiyo ndiyo itakuwa usalama wetu. Usalama wetu iko kwa Mungu. Usalama yetu iko kwa kumtafuta Mungu, kwa sababu ndiye amebeba usalama. Hata hao viongozi wana ulinzi mwingi, lakini saa Mungu akiamua, hata nao hawako na usalama. Saa Mungu akiamua, akitaka kuchukua roho ya mtu yoyote, hakuna atakayeweza kuizuia. Kwa hiyo ili haya shida zote, matatizo ambayo yamekuwa yakisikika, yakionekana ndani ya taifa letu la Tanzania, tunapaswa tuombe Mungu. Kila mmoja, ukitaka uwe salama, omba Mungu, tafute Mungu, acha maneno, tafute Mungu. Biblia inasema katika kitabu ile cha Isaya 55 mstari wa 6, anasema mtafuteni Bwana maadam anapatikana. Taifa la Tanzania, itafika wakati tutataka kuomba Mungu, lakini hatutapata muda kwa ajili ya machafuko, kwa ajili ya vita ambavyo vinaenda kuinuka kwenye taifa hili la Tanzania. Kwa hiyo kinachotakiwa ili hizo vita isiinuke, isije ikatuletea shida, tunatakiwa tuombe Mungu wakati huu, kwa sababu viongozi wa dini wamenyamaza, hawana tena muda wa kuomba Mungu, wa kuliombea taifa, imekuwa tu ni wapiga debe. Kwa hiyo inapaswa kila mtu amwombe Mungu wake, amuite Mungu wake. Naweza kawa ni Mkristo, Mwislamu, ikawa huna dini yoyote, wewe muite Mungu, muite Mungu, na Mungu atatusaidia pale tutakapoamua kumlilia. Mungu atasikia ziki zetu. Wakati Mungu anaponipa ujumbe huu akaniambia, waambie Watanzania kila mmoja niombe, maana hakuna aliye salama, hakuna aliye salama. Hata hao ambao wanawateka wengine, hata wao ambao wanaua wengine, nao hawako salama. Ipo siku na saa ambao Mungu akiamua akitaka kuchukua roho zao, hawatawajadili nao, hawatawaambia kwamba na wachukua roho zenu. Hapana, saa ya Bwana ikifika. Kwa hiyo mwanadamu, masaa yote ambayo tuko kwenye hii dunia, Mungu ndiye amebeba roho zetu, ndiye amebeba uhai wetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe Mungu, tuombe sana Mungu ili Mungu atusaidie. Wakati Mungu ananipa ujumbe huu, kaniambia kumbuka wana wa Israeli waliteseka, na waliponililia nilisikia na nikaenda nikawakomboa kwenye hiyo nchi ya Misri. Kwa hiyo watu wa Mungu wa Tanzania, tunapaswa tuombe Mungu, na Mungu atasikia maombi yetu na atatukomboa, atatutoa kwenye uharibifu ambao tupo kwa wakati huu mgumu sana. Taifa la Tanzania tuko kwenye wakati mgumu. Acha tu hao wanatudanganya hapo kwamba amani, lakini hakuna amani, hakuna amani, hakuna haki. Taifa la Tanzania tuko wakati mgumu sana. Tuombe sana watu wa Mungu, tuombe Mungu. Mungu atusaidie, Mungu atafanya, kwa sababu ndiye ameniagiza nitoe ujumbe huu ya kwamba kila mmoja aombe Mungu na tutamwona Mungu. Katika jina la Yesu Kristo, mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Bwana aiwaambia Tanzania, Watanzania wote, katika jina la Yesu Kristo, amen.